Has billion.
Mwana Hasbilioni, ukimya wa Anjella umeendelea kuwa fumbo kwa mashabiki ambao wanampenda Anjella, na of course baadhi ya watu bado wanajiuliza Anjella atafanikiwa kurudi tena mitandaoni? Ni nini ambacho pia kinaendelea kwa upande wa Anjella? Nimepata pia airtime ya kuweza kuulizwa hilo swali na moja ya mashabiki wa Anjella. Ningesema pia wacha ni wa update wana Hasbilioni juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Anjella. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii na kutazama namna ambavyo mambo yanaendelea. Kwa wale ambao hawajapata airtime ya kuweza kujionea vinavyoendelea, inaweza ikawa ni ngumu sana kwa upande wao, lakini kwa wale ambao wamepata airtime ya kuweza kujionea pia, basi hii ni moja kati ya detail ambayo ninayo kwa ajili yenu. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba niwakaribishe wana Hasbilioni muweze kuwa sehemu ya Hasbilioni na kuweza kusubscribe na kisha niwapeleke kwenye kile ambacho nimekileta kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wana Hasbilioni, kwa mara ya mwisho Anjella anaingia mitandaoni ilikuwa ni October 5, yani tarehe 5 mwezi Oktoba, mwezi wa 10. Leo tayari ni zaidi ya miezi miwili hajapatikana tena mjini Instagram, na kama mnavyofahamu maisha ya wasanii na mitandao ya kijamii huwaga haviwekwi mbali kabisa, lakini oi niyo ndo hivyo mambo yanaendelea hivyo. Kimya cha Anjella ambao walikuwa wafahamu ni kwa sababu pia ya migogoro ambayo bado haijawekwa sawa ndani ya Konde Gang kati yake yeye pamoja na management, na kama mnavyofahamu pia Harmonize, not Diamond by the way, Harmonize aliwahi pia kuzungumzia juu ya baadhi ya watu ambao wamemshika Anjella masikio.
Kwanza kabisa nikisema digital imenisaidiaje? Imenisaidia kujua numbers in terms of numbers, muziki wangu unafika wapi na kwa kiasi gani. Huwezi kufanya biashara bila kuwa na mahesabu, so unapoona namba zako then you calculate, unajua kabisa kwamba kumbe watu wanatazama kwa kiasi hichi na sehemu gani na sehemu gani watu wananifuatilia zaidi. Lakini pia uwepo wangu hapa pamoja na wasanii wenzangu ni kufurahia at least some of us kuweza kujifunza zaidi kupitia kujifunza zaidi kujua digital, kujua kwamba kuna publishing companies, producer anatakiwa aende akajiandikishe ili aweze kupata rights yake, na kujua kwamba hizo rights hazilipwi na Ziki, zinalipwa na hizo publishing company ambazo umekuwa umesign. So ni kitu kizuri na ni fursa, ninaichukulia kama ni fursa ya kujifunza zaidi. Kwa mfano wiki tu iliyopita hapa mimi nishapata tatizo. Nadhani tatizo lilitokea kutokuwa na uelewa, kutokupata darasa, kutokupata watu wa kutuelekeza kina wataalamu hapa na vitu kama hivyo. Nilipenda wimbo wa mama yangu anaitwa Nyani Liso, nikamwambia mama tupige remix, mimi nitalipia video and everything, then tunafanya contract. Mimi sihitaji asilimia hata moja, uwe na contract. Lengo langu nikiwa naamini kupitia ile contract ataichukua, atapeleka kwenye distribution company yake ambayo inasimamia, atacollect mapato. Sasa yeye alikuwa hajui kwamba unatakiwa usaini contract split sheet, ukisha sign ndio unaenda kukusanya mapato. Kwa hiyo akawa anajua hela zinaingia tu kwa Harmonize. Mimi nikamwambia lakini mama, tumesaini mkataba huu hapa, mimi sina hata asilimia moja kwenye wimbo. Ikapelekea nikaona baadaye itaniletea matatizo zaidi. Ule wimbo nikaushusha kabisa kwenye YouTube channel. Kwa sababu niliupload YouTube nikaushusha, nikawapigia watu wa Ziki, nikauliza kwamba huu wimbo umegenerate kiasi gani, wakanipigia hesabu zote kama dola 1500. Nikamuita mama, nikamuonyesha na watu wake, nikamlipa ile 1500, nikamlipa mimi. Nikamwambia Ziki, hiyo hela ihamisheni, kwa sababu walikuwa wanapeleka direct kwa mhusika. Umeona, kwa sababu ukiwa kama una split sheet, una distribution company, huwezi kukusanya right kwenye wimbo wote, kwa sababu distribution company hawakusanyi hela moja kupa wewe kwenye mfuko. No, hapana, kunakuwa na procedure ambazo unatakiwa ufollow then uweze kulipa. So elimu kama hizi tunazihitaji. Niwaombe tu kwamba isiishie leo. Ziki Media na partners mnafanya hivi mara kwa mara, kwa sababu itatusaidia kila mtu kutambua haki yake. Maskini ya Mungu, mimi niliinvest na mwisho wa siku nikaonekana tena mimi ni mbaya, inabidi nilipe. But nilikubali kulipa kwa sababu najua ni mama yangu, ni mtafutaji na hajapata elimu kama hii.
Na sidhani kama hilo tatizo lipo kwa mama tu, lipo kwa wasanii wengi tu ambao tunashirikiana kufanya kazi. Kwa binafsi kidogo imenisaidia kwa sababu nimejifunza na naendelea kujifunza siku hadi siku. So niombe tu Ziki muendelee kutoa ushirikiano, lakini pia wasanii wenzangu tuendelee kujifunza, tutambue haki zetu za msingi. Itatusaidia kwenye safari ya maisha. Thank you so much.
Yes, kwa kifupi pia sana, Ziiki Media imesaidia nini kupeleka muziki wako kimataifa, like kupeleka kutumia digital na vile vile kuweza kukuza soko lako kimataifa kupitia digital platform?
Well, kiasi, siwezi kujidanganya nikasema a lot, ni kiasi, lakini so far so good. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. We have a long way to go. Unajua kingine kinachoumiza kwa muda mwingi sana wasanii tumekuwa tukiona YouTube ndio sehemu ya kujipima, wakati YouTube sio sehemu ya kujipima. So let's focus kwenye digital platforms nyingine kama Spotify, Apple Music, Boomplay, sijui Audiomack. Nadhani ndo njia rahisi. So kwa sasa hivi ukiniambia kwamba Ziki imenisaidia vipi muziki wangu kwenda global, siwezi nikajidanganya kwa sababu for what I believe, as East African we have a long way to go. So tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi. Yeah.
I like that. So at least hii ni testimonial kwa upande wake, ameweza kuelezea tatizo, na hapa ilikuwa naongelewa mambo ya mikataba, ndio yale yale kwamba unapenda wimbo na lakini kumbe zile ni vibe za wasanii, alafu vibe nyuma yake kunakuwa kuna masuala ya kimikataba na vitu vya namna hiyo. So ushauri wako kwa kifupi, then tuweze kupata pia neno kutoka kwa Mr. Harun na wadau wengine kwa ajili ya kufunga session hii yetu ya leo, lakini kuna matangazo watayatangaza. Hizi semina zitaendelea kwa siku 3 tena mfululizo, kwa maana ya kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Ushauri wako kwa kifupi, real quick.
Ushauri wangu mimi mjisimamie tu kwamba tuendelee kujifunza, producers, wasanii, tujue haki zetu, lakini pia wanaotoa hizo elimu pia isiwe tu mara moja, isiwe tu kwa vibe, iwe ni kitu ambacho tumeamua kukifanya kwa maendeleo ya sanaa yetu. I'm talking about East African music, au sisi ambao tunaimba Kiswahili, kwa sababu wenzetu West Africa kila mtu anakuwa anatambua producer yote kabla hajakupa wimbo master anakutumia split sheet kwanza usign, na anataka royalty zake. Kwa ina maana yeye kashajisign, ana publishing company ambayo inamsimamia, inamsaidia kukusanya pesa. Kwa hiyo adili na wewe. Ukisha sign contract, anaitumia distribution company yake, publishing company yake, wanakusanya ule wimbo hata ukitengeneza bilioni 100, yeye publishing ambayo umesha sign anaipata ile ile. Kwa hiyo tunahitaji hizo elimu, kwa sababu producer unakuta tu analalamika kwamba ah, mimi sina kitu. Of course kweli una kitu, lakini unakuta hata msanii mwenyewe unamfanyia kazi, yeye mwenyewe hajui, hana hata haja hana publishing company, hana hata distribution company labda ana, unajua kuna distribution company afu kuna aggregators wa katikati. So unakuta most of wasanii sisi ambao wa Tanzania au East Africa tuna deal na aggregators, hatu deal direct na company kama ilivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.